أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, leo ningelipenda tufahamishane suala muhimu, nalo suala nasema ma huwa alalamu wa ila kam qismi tanqasim, nini maana ya ulimwengu na ulimwengu umega sehemu kuu ngapi? Ndugu Waislamu, maana ya ulimwengu wanasema huwa ismu aljamii li jamii ma siwa Allah. Ulimwengu ni jina ambalo hukusanya kila kitu kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu unakusanya kila kitu, inakusanya mbingu, ardhi, kursiyu, arshi kuwa ni ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye sio ulimwengu wala sio sehemu ya ulimwengu. Ndio akasema Alimamu Abdul Qahir At-Tamimi Al-Baghdadi radhiyallahu ta'ala anhu ndani ya kitabu chake Al-Farqu Baina Al-Firaq, anasema imamu huyu waajma'u ala anna al-alama huwa kullu shay'in ghayruhu subhanahu wa ta'ala, au kama qala. Anasema imamu huyu kwamba ulimwengu ni kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ulimwengu maana yake ni jina ambalo linakusanya kila kisichokuwa Mungu na sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama upande wa aksamu za ulimwengu, wanatuambia ulimwengu tanqasimu ila qismaini, ulimwengu una sehemu mbili, kuna alalamu alulwiya walalamu sufliya, ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Na makusudio ya ulimwengu wa juu huwa samawati ma fawqaha, ni mbingu saba na zaidi na vilivyo juu ya mbingu saba, kama vile arshi, kursiyu, pepo, lahu mahfudh, malaika, huitwa alalamu alulwiya. Na muradi wa ulimwengu wa chini ni ardhi saba na vyo chini ya ardhi saba kama vile Jahannam na Alfarsh. Na kila kimoja katika ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini vimeweka sehemu kuu mbili. Ukisema alalamu alulwiya tanqasimu ila qismaini, yusamma alalamu alulwiyu allatifu walalamu alulwiyu alkathifu. Ulimwengu wa juu uliokuwa mwepesi, yani ambao haushikii kwa mkono kama vile malaika. Kadhalika alalamu alulwiyu alkathifa ni ulimwengu wa juu uliokuwa mzito, yani ambacho hushikia kwa nini? Kwa mkono, kama vile mbingu, kurusiyu na arshi, ni katika ajsamu alulwiyu alkathifa. Kadhalika ulimwengu wa chini nao umeweka sehemu kuu mbili. Kuna ulimwengu wa chini ambao ni mwepesi kama vile upepo, usiku, mchana, ni alalamu latifa. Ama ulimwengu uliokuwa mzito ni ule ambao alalamu alkathifa, alalamu asfliyu alkathifa, ulimwengu ambao unashikia kwa mkono kama vile mbingu, kama vile ardhi, mwanadamu, mawe, miti. Kwa hii ndiyo maana ya ulimwengu na ndiyo aksamu za ulimwengu ambazo zimekusanya kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu ndio al-Khaliqu, ndio aliyeumba, lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na ulimwengu. Hili ni suala ambalo leo nataka leo tujulishane. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.